Aliyetujumuisha Rabbul Izzati wal Jalal katika nyumba na sehemu anayoipenda katika ardhi. Tunamuomba na tunamrai Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu na atupe mema Rabbul Izzati wal Jalal katika mkutano wetu, atujalie iwe katika mizani ya amali zetu njema. Kawaida, rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kila kukipatikana mkutano wa kumtaja Mwenyezi Mungu, la tajtamiu ala alqaumi, hawakutani wanadamu kama sisi tukakutana hapa kumtaja Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa nazala Allahu, anateremsha Mwenyezi Mungu rahma yake na baraka yake, na akiwauliza malaika zake, wamekusanya kwa sababu gani watu hao? Wanamwambia Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kukukumbuka wewe na kukutaja wewe Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu, kila ukikaa kwenye darsa hivi, mkutano hivi, inabidi ukae na makini, ukae ukisikiza na umuombe Mwenyezi Mungu baadaye akujalie taufiki ndani yake. Maneno yamesemwa kutoka jana. Ndugu zetu, cha kwanza shukurani yangu kwenu kuja kwa wingi hivi. Wallahi sisi hatujakuja hapa kutangaza mambo ya business, mambo ya uchumi, hapana. Sisi tumekuja kukumbushana mambo ya Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Kila shekha akitoka hapa, masomo mnayoyasikia na darasa zaidi ya kushinda, wanazungumzia mwanadamu kutoka hapa anatembea nje, Mwenyezi Mungu anageuza barnamiji na programu zake. Wallahi ladhim, wewe umekaa hapa, shekha ametoa mfano wangu, ametoa mfano wangu. Na jana aliniuliza, wewe ukipatikana na mauti saizi itakuwaje? Nikamwambia namshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba lika Allah, mwenye kupenda na kutamani kukutana na Mola wake, ahabba Allahu likaahu, na Mwenyezi Mungu anapenda kukutana na yeye. Kutoka hapo ukapatikana na ajali, alhamdulillah. Lakini toka hapo umetengeleza nyoyo yako, toka hapo umetengeleza imani yako, toka hapo umetengeleza fikra zako na akili zako. Hii ni fursa Mwenyezi Mungu, la tatakarar, hagawi fursa mara mbili Mwenyezi Mungu Rabbul Izzati wal Jalal. Ikhwata al-iman wal Islam, kwa sababu ya wakati tunayoenda kuingilia wakati wa Jumaa, nimepewa na fursa dakika chache sana. Ndugu zangu Waislamu, shekhe amezungumzia wamama hapa, darsa inazungumzwa, lakini wamama hawapati nafasi ya kupata fursa ya kutambua vipi wao wanafaa wampende na wamtambue mtume katika majumba yao. Mwanamke mwenye kumtambua mtume sallallahu alayhi wasallam anafaa angalie mazungumzo yake, na amezungumza na nani, wakati gani, amezungumza naye wapi, amezungumza naye maneno gani katika nyumba yako. If you are a woman who loves the Prophet sallallahu alayhi wasallam, just watch the people you talk to, who you talk to, what you talk to them, how you talk to them. Wallahi, when you respect Allah in your marriage like a woman, wallahi, you are blessed in this life and hereafter. Mathalan, sahaba moja anakuja kumuoa sahabati wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke huyu amemuoa sahaba, ni bibi harusi wa siku tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangaza jihadi, waende wapigane vita. Sahaba ni bwana harusi wa siku tatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangaza vita na kuambia masahaba, tokeni, mwenye ameoa aondoke aende katika jihadi. Sahaba huyu anamwambia mke wake, mimi naondoka naenda jihadi, lakini nakurai na nakupa amri, usiondoe mguu wako katika nyumba hii bila ruksa yangu. Usiondoe mguu wako katika nyumba hii bila ruksa yangu. Wanaondoka safari, wanaenda jihadi. Baada ya siku chache, Mkwe wake sahaba huyo anakuja, yani kaka yake mke ndani ya nyumba, anamwambia nimetumwa kutoka nyumbani nitembee na wewe guu kwa guu, twende ukamtibu baba ameugua. Nitembee na wewe guu kwa guu, twende nikamtibu baba ameugua. Mwanamke huyu sahabati anamwambia kaka yake, maneno yako nimesikia vizuri, lakini hapa siondoki bila ruksa ya mume wangu, nimekatazwa kuondoka hapa. Waambie habari nimezipata, lakini wajulishe siondoki hapa bila ruksa ya mume wangu. Ukitaja leo karni hii, wanawake watakwambia wale walikuwa maswahaba. Yaani we pepo hutaki? Pepo uingie wewe hutaki? Kama wale walikuwa masahabati, we pepo utaingia wapi? Katika siku ya Jumaa, siku bora katika masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza sana kusoma Suratul Kahfi. Lakini katika sura ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafsiri maswahaba. Mwanamke ukimwambia hivyo anakuambia nini? Yeye wale walikuwa maswahaba, innal ladhina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Anatafsiri aya hii. Baada ya kutafsiri aya hii, wanawake wanasema ya Rasulallah, mbona Mwenyezi Mungu ataje wanaume peke yake? Allah anateremsha aya nyingine pale inaposema as-saimina was-saimati was-sadiqina was-sadiqati wal-khashiina wal-khashiati wal-mutasaddiqina wal-mutasaddiqati. Anataja mwanaume na mwanamke. Sasa kama wewe unasema wewe sio sahabati, Mwenyezi Mungu amekutaja katika Qur'an. Na hapa tunakujulisha kwa kuwa wewe mwanamke, wewe pepo yako duniani Mwenyezi Mungu amemjulisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duniani iko milango ya pepo mitatu. Mlango wa kwanza ni wa mama mzazi wako, mlango wa pili wa pepo baba yako, na mlango wa tatu mwanamke wewe mume wako. Ukimtii mume wako utapata radhi za Mwenyezi Mungu, ukimwasi mume wako utapata uchungu wa Mwenyezi Mungu. Swahabati huyu anamwambia kaka yake, wajulishe wazee nyumbani, habari nimezipata, lakini siwezi kuondoka hapa bila ruksa ya mume wangu. Kwa ufupi, inapita siku kadhaa, anarudi ule kijana kaka yake, anamwambia mara hii nimerudi na habari za inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, baba kafa, mimi nimetumwa hapa nikuondoe, twende tukamzike nani? Tukamzike nani wa mama? Anakuja analeta habari, nimetumwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twende nikamzike nani? Anamwambia kaka yake, wallahi habari nimezipata, lakini hapa siondoki, sina ruksa wa mume wangu, siondoki hapa. Nani yuko wapi leo? Yuko wapi? Anakuachia barua, shekhe ameandika, si kwa sababu ya unyumba, mi nimeondoka bwana, nimeenda kumlea nyumbani. Na wazazi wengine malezi yao, tarbia imekuwaje leo? Mpaka anapiga simu mzazi, shekhe, wewe usipoonekana hapa wewe utapata laana. Hamna laana pale shekhe. Ikiwa hadithi ya Mtume inasema baba akimtembelea mwanawe nyumbani anastahiki mwanawe kumpa maji mumewe kwanza kabla hajampa baba. Hiyo hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Riyadhus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin al-Imam Ashraf an-Nawawi. Kwenda soma hadithi ipo. Shekhe, unyumba ni ibada kubwa sana kwa vijana na watoto wasichana. Ibada kubwa sana. Mtoto mwanamke anayotaka pepo, kama uko kwenye nyumbani yako, mume wako mpe hata dakika moja tu kumtimizia haja yake, unapata thawabu mfano mtu ameenda Makka umra na hija. Hadithi ipo. Mama Fatima radhiyallahu anha likuwa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma akirudi nyumbani anakuta ametandika mkeka. Ametandika mkeka nje kwenye baraza. Ametandika mkeka kwenye baraza shekhe. Ameweka kiboko kando na kidumu cha maji.
Anamuuliza, Fatuma, hii mambo gani? Anaambia, mume wangu, mimi naweka mkeka hii ili ukirudi na una haja unanitaka mimi, bora usiende nje kufanya makosa zinaa, na Mwenyezi Mungu aniulize mimi hapa hapa iishe. Anacheka, anatabasamu, anaambia, mke wangu bwana, mbona hivi? Na kiboko hii ukija ukapata chakula haijaingia chumvi vizuri, bora unipe hapa hapa kiboko yangu duniani nisipate akhera. Na maji hii kidumu na kieka hapa ipate fukutu ya jua ile, ikipata jua urudi, labda umerudi umechoka, unataka kuoga, nisikutatize, mara moja chukua kidumu ingia uoge. Wako wapi leo? Sheikh, kunafaa fiqhu nikah, watu wapate kuelimishwa kuhusu unyumba. Tunamalizia kisa. Mwanamke kaka yake anaondoka, anarudi nyumbani, anawapa habari zile. Baada ya siku kadhaa wanarudi kutoka jihadi. Wakirudi kutoka jihadi, sahaba anamkuta mke wake amekaa pale, macho yameiva. Sheikh, macho yameiva. Mama, sikiza maneno haya, macho yameiva. Sheikh, wallahi mwanamke mwenye kukaa kwa nyumba akaridhiwa na mume wake anaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Mama anatoa kisa chake Tanzania, hija mwaka huu watu wameenda hija. Mama miaka 47 amekaa katika unyumba. Siku inafika anaenda Makka kuhiji, akakalisha watoto wake na wajukuu na familia na majirani, akainua mkono na mume wake yuko pale. Anainua mkono, mama ule anasema, ya Rabbi, miaka 47 nimekaa katika unyumba, ikiwa mume wangu aliniridhia na wewe uko radhi na mimi, ya Rabbi, naomba uniue katika Kaaba. Ya Rabbi, miaka 47 nimekaa katika unyumba, ikiwa mume wangu aliniridhia na wewe uko radhi nami, niuwe katika Kaaba. Hakuna alokataa kujibu amin, wote walisema amin. Wako kwenye Kaaba bado siku mbili, kazi yote imeisha, shughuli za hija na nini. Mama akaugua ghafla tu, pap. Kuugua ghafla, mutawafu wao mwenye kuwatembeza tu wa guide akawaambia watu baada ya zile sherehe na shughuli za pale, nyinyi regeeni Tanzania, huyu mama mimi nitakaa naye hapa. Ameugua nini? Figo tu, ameugua figo na anaenda kutibiwa pale pale. Sheikh, wallahi Mwenyezi Mungu alitakabali dua ya mama ule. Wanampeleka hospitali pap, baada ya siku moja tu takriban akafa pale, na akaswaliwa pale pale katika haram na akazikwa. Mume wako ameridhiwa na wewe? Mume wako ameridhiwa na wewe? Yuko radhi na wewe mume wako? Nyumba ibada kubwa Sheikh, kwa vijana na watoto wasichana wanafaa kuelimishwa fiqhu nikah. Kijana ajue mimi naoa lakini naingilia ibada. Mtoto msichana wa kike ajue mimi naolewa naenda kustirika. Wallahi, mama ule sahaba wamerudi kutoka jihadi, anamkuta mke wake amekaa kwenye mlango, ameiva macho kwa kulia, kwa majungu, dhiki, hajamzika babake. Mume wake anamuuliza, ya habibi, mbona hivi? Anamwambia, ulikuwa haupo hapa, habari zikaja baba kaugua, lakini kwa sababu ya kutii amri yako mimi sijaenda kumtibu. Baada ya siku kadhaa habari zikaja, baba kafariki, sikuenda kumzika baba kwa kutii amri zako. Subhanallah. Sahaba anakimbia mbio kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjulisha habari hizo. Njiani anapoenda, kumbe tayari Allah ameteremsha wahi, Jibril ameteremka, anaambia enda mpe habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad mpe habari hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtuma sahaba mwenzake, kimbia ukaniitie sahaba fulani kabla hajafika nyumbani. Kumbe na huyu anakuja kumkutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe, sahaba kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Tulikuwa hatupo wakati tumeenda jihadi, kumekuja hapa habari fulani. Anamwambia habari gani hizo? Anaambia mke wangu kafiwa baba yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba huyu, na mimi Mwenyezi Mungu kaniteremshia wahi kutoka mbinguni na kujulisha habari hizi, kwenda mwambie mke wako kutii amri yako na asivuke mpaka aondoke nyumbani bila ruksa yako. Basharaka Allahu abuka bil janna, Allah amempa baba yake pepo, ameingia janna. Mimi na wewe vipi leo? Mama wewe vipi unaishi nyumbani kwako? Unaishi vipi? Baba zenu mnawachoma moto na wako hai. Baba zenu mnawachoma moto katika majumba yenu na wako kaburini. Wallahi wanayaona. Wanayaona yote. Waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun fasaturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Muyatende yote mnayataka kuyatenda, anayaona Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaburini alipo anayaona, na wazazi wenu waliotangulia mbele ya haki wanayaona yote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Atujalie ya Rabbi kurekebisha sisi wote wanadamu. Ndugu zangu, wallahi wakati umeondoka, wakati umetuishia. Labda mimi anayezungumza hapa ndo nawashinda nyote kumaasi Mwenyezi Mungu, lakini wallahi wa rabbil Kaaba, kila fursa unayopata ndugu yangu itumie, hautopata nyingine. Wallahi Mwenyezi Mungu amekupenda na amekupa na bahati. Dada zetu, wapendeni wame zenu, wapeni heshima. Pesa siyo hoja. Leo mtu anayo, kesho anakosa. Mpe heshima mume wako, utaona kama atawahi kufikiria kumuoa mke wa pili. Hiyo hamtaki kusikia kabisa, hamtaki kusikia kabisa. Na hiyo aya hata unakuta mwanamke hajui kusoma Qur'an, lakini ameihifadhi aya moja tu, fankihu ma taba lakum minan nisa. Aha. Mathna. Aha. Bas yote mnaijua. Barakallahu li wa lana bil Qur'an al-azim innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eno ye Salam TV.